Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo mvua zinazoendelea kunyesha nchini zimekatisha mawasiliano ya barabara kati ya Morogoro na Dodoma baada ya maji kusomba daraja la Kiegea. Mwandishi wa TBC Florence Mavindi amezungumza na mhandisi wa wakala wa barabara mkoa wa Morogoro Saleh Juma kufahamu jitihada ambazo zinafanyika.
Hapa ni Kiegea, kilomita 98 kutoka Morogoro mjini kama unaenda Dodoma. Kilichotokea, mvua nyingi zimenyesha, inaonekana milimani huko Gairo. Kwa hiyo yamekuja yakasomba kalavati ambalo daraja lililokuwepo hapa na likaacha uwazi wa kipande cha barabara kama mita 30-50 kimesombwa kabisa na maji. Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna mawasiliano kati ya Dodoma na Morogoro.
Ni hatua gani hasa ambazo kwa sasa mnajaribu kuchukua kuweza kutatua tatizo hilo ambalo kwa sasa limeweza kujitokeza?
Kimsingi kwa sababu limetokea mchana huu, tumewasiliana na wakandarasi wanaleta vifaa sasa hivi hapa. Kwa hiyo hatua tunaoichukua sasa hivi, tumefanya mobilization ya hizo equipment zinakuja hapa, tutafanya kazi usiku kucha ili kuangalia kwamba kesho asubuhi mawasiliano yarudi au kesho muda wote.
Vile vile tumezungumza na kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu juu ya tukio hilo.
Vikosi vya ulinzi na usalama vimefika eneo la tukio. Kuna askari kutoka wilaya ya Kilosa wapo hapa na mkuu wa wilaya ya Kilosa yuko na kamati yake ya ulinzi na usalama. Pia kuna upande wa Gairo, pia kuna askari wamekuja upande wa Gairo kwa ajili ya kudhibiti watu ambao wanasogea kwenye eneo hili ambao ni hatarishi. Kwa hiyo ulinzi umeimarika, upo, na japokuwa kuna watu wengi, kwa maana hiyo wasafiri waliokwama na safari zao. Kwa hiyo hali ndio iko hivyo sasa hivi hapo, watu ni wengi na bado hatujapata njia mbadala ya watu kuendelea na safari zao.
Kwa hiyo unachomaanisha kwa sasa wasafiri hamna njia nyingine ambayo wanaweza kutumia kwa ajili ya kuendelea na safari yao?
Kwa sasa hapa hakuna. Tumewaambia wenzetu labda na nyinyi mtusaidie, watu wanaofanya safari za kutoka Dodoma kuja Morogoro na wanaotoka Morogoro kwenda Dodoma wangebaki maeneo yao ya huko huko. Kama mtu yuko Morogoro basi asubirie taarifa pale pale Morogoro, au kama ni Dumila au kama ni Gairo, kuliko ni kuendelea kuja hapa na kuleta chaos. Hali itakuwa tete zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Sanare amesisitiza wananchi kuchukua tahadhari.
Na kwa hatua ajili hiyo tukaona tuwataarifu wananchi wanaotumia barabara hiyo kutoka Morogoro kuelekea Dodoma ama Dodoma kurudi kuja huku, kwamba kwa taarifa wabaki katika maeneo waliopo kwa sasa hivi, kwa sababu barabara haiwezi kupitika kabisa.
Na basi tukiachana na hayo ya barabara, tuangazie taarifa nyingine. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameyashauri mabaraza ya kukuza Kiswahili BAKITA na BAKIZA kuratibu tafsiri za pamoja za maneno ya Kiswahili ili kuondoa mkanganyiko katika matumizi yake.
Makamu wa Rais amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano maalum na TBC, ambapo ameipongeza TBC kwa kazi wanayofanya ya kutangaza na kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili. Taarifa kamili na mwandishi wetu Godfried Mbuya.
Kiswahili lugha ya taifa, lugha ya nne rasmi katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Balozi namba 2 wa lugha hii, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, anatoa neno kwa mabaraza ya Kiswahili BAKITA na BAKIZA.
Uwiano wa maneno. Kwa mfano, kuna maneno ambayo ukilitamka upande wa Tanzania bara ni neno sahihi. Ukilitamka Tanzania kule huwezi kulitamka mbele za watu. Sasa maneno kama yale tungekaa mabaraza mawili yakakaa, tukaja na neno ambalo Tukaja na neno ambalo litakuwa linatumika upande wote bila matatizo.
Bakiza na BAKITA. Bila kuleta shida.
Sasa ni vyema sisi kama Watanzania tukakubaliana sasa kukibeba kabisa Kiswahili, tukakikuza, kwa sababu sasa kinakwenda dunia nzima, na sisi tukawa ndio wasambazaji.
Sambamba na hayo, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anaguswa na mchango wa TBC katika kukuza lugha hii.
Mnafanya kazi nzuri sana TBC.
Asante sana.
Na mnaweza kufanya hiyo kazi mkakuta labda haina vivutio vya kimaslahi, lakini mjue tu kwamba mnafanya kazi kubwa kujenga taifa. Unaweza ukakosa maslahi, lakini unapata kujenga taifa lako. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba endeleeni na kazi nzuri mnayoifanya.
Baada ya kusikia kutoka kwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, nazungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam jinsi ambavyo wazazi wanaweza kuwafanya watoto kuweza kukithamini na kukipenda Kiswahili.
Wazazi wakae karibu na watoto wao kuwafundisha Kiswahili. Watoto wakiwaacha mitaani watachukua tu lugha za watu zilizokuwa hata hazieleweki.
Walimu kwanza wajue walimu umuhimu wa Kiswahili na kianze kufundishwa shuleni katika shule ya awali.
Serikali inapokuwa inaajiri, iajiri ikichanganya kule vijijini, maana kijijini ndiko ambako Kiswahili pia hakitumiki sana, tunatumia lugha. Kwa mfano ukienda kijijini, ukiingia ndani sana, hata Kiswahili mtu kuja kumhudumia unapata shida.
Ukuaji wa Kiswahili tayari umetambulika katika majukwaa ya kimataifa ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kama lugha ya kukuza utengamano barani Afrika. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.
Na Eliza, balozi namba 2 wa Kiswahili ametupa heko.
Unajua ametupa heko, na unajua TBC pia imetoa waandishi mbalimbali wa vitabu kama Victor Elia nimemuona pale ameandika kitabu, Teonas Aswile, nashukuru umenikumbuka.
Mwingine Elizabeth Mramba pia
Kwa hiyo tuna kienzi Kiswahili kwa kweli.
naye ameandika kitabu. Aha.
Na mwananchi hapa amezungumza kitu cha muhimu. Kuna shule hizi za medium ama za international schools mara nyingi hawatumii Kiswahili katika shule ya awali.
Msisitizo ni lugha za kigeni.
Mpaka mtoto akianza darasa la kwanza ndo anakikuta Kiswahili.
Aha. Kwa hiyo namaanisha samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji katika kituo kimoja cha forodha cha Horohoro kuimarisha upimaji wageni wanaoingia na kutoka nje ya nchi ili kuzuia kuingia maambukizi ya magonjwa.
Majaliwa ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea kituoni hapo ili kujionea utendaji kazi unavyokwenda, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake mkoani Tanga. Taarifa kwa kina na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa imekuja wakati serikali ikiendelea kuchukua hatua madhubuti za kuwapima wageni wanaoingia nchini ili kudhibiti magonjwa mbalimbali kama vile homa ya virusi vya corona ambayo imekuwa tishio duniani, Ebola pamoja na chikungunya.
Lakini jambo la kwanza kwangu ilikuwa muhimu ni kuona namna tunavyokuwa na uwezo wa kupokea wageni na kujiridhisha kwamba wote wanaoingia hapa wana afya njema, na hasa kwenye tatizo kubwa la kidunia. Tunaita kidunia kwa sababu takwimu mpaka jana sio China peke yake ina maambukizi ya corona. Nchi zimeongezeka na sasa ziko 57.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akatoa maelekezo kwa mikoa yote nchini, huku Naibu Waziri TAMISEMI Mwita Waitara yeye amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali.
Nilitoa maelekezo juzi na mbele yako nirudie tena kuitaka mikoa yote. Tanga, mkoa wa Tanga, mmepata mgonjwa. Je, mnajua mnampeleka wapi? Anabebwa na ambulensi ipi? Nani anakwenda kumchukua sampuli? Je, mnavyo vifaa vya watumishi wa afya kujikinga? Kwa hiyo tulitoa kila halmashauri.
Kwa naomba sisi wananchi wazalendo wa Tanzania tuwe mitambo, tusaidie kwa kipindi hiki kutoruhusu watu ambao hatuna uhakika na kuja kufanya nini, hatuna uhakika wa afya yake, tusaidiane na serikali kuweza kuzuia jambo hili, kukinga.
Lakini je, nini kauli ya wananchi kuhusiana na ugonjwa huo?
Tunaomba yoyote anayokuja kama sio Mtanzania akiwa mpakani lazima atoe kitambulisho cha uraia.
Watu wanaofanya kazi kwenye mipaka wazidi kudhibiti ugonjwa huu ili mradi usije ukaingia nchini kwetu.
Virusi vya ugonjwa wa corona kwa Afrika vimeshaingia katika nchi tatu ambazo ni Nigeria, Algeria na Misri. Betha Mwambela, TBC, Mkinga, Tanga. Virusi vya ugonjwa wa corona kwa Afrika vimeshaingia katika nchi tatu ambazo ni Nigeria, Algeria na Misri. Betha Mwambela, TBC, Mkinga, Tanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.